Siku ya Ijumaa nilienda kazini kama kawaida, nashinda mpaka jioni, nikarudi nyumbani. Sasa siku ya Jumamosi nikiwa nyumbani asubuhi, Sabula alinipigia simu akiniambia nahitajiwa kwenye kikao makao makuu, atakuwepo na mwenyekiti wa taifa. Nikasema kwa sababu mwenyekiti wa taifa naye alikuwa ameshapata habari ya hili swala, Mrema ashamwambia na akasema nataka aje aonane na mimi, sawa, nakuja. Nikachukua nikavaa, nikamwambia mimi naenda ofisini. Nikaenda mpaka makao makuu, ilikuwa kwenye saa 5 kasoro. Baada ya kufika makao makuu, nikaenda moja kwa moja, kuna chumba ambacho walikuwa wanafanyia mahesabu na wakati mwingine kinatumika na makene. Nilivyoingia mle ndani, sikuwa na wasiwasi mimi. Nikakuta watu watano wako mle ndani na nawafahamu kwa majina. Alikuwepo Boni, diwani wa Ubungo, alikuwepo mtu anaitwa Jumanne, alikuwepo mtu mmoja anaitwa Sabula yeye mwenyewe, alikuwa Mlamba, Benson Mlamba, afisa utawala. Alikuwepo mtu anaitwa Mamba, anakaa Segerea, naye ni mtu wa Red Brigade. Ndio niliwakuta mle ndani. Nikakaa kwenye kiti. Walikuwa wameshafanya maandalizi, mimi nilijua kwamba hawa watu nistuka, kwa sababu nikajua hawa kuna jambo wanataka kufanya. Lakini nikasema sawa, kwa sababu sina tatizo, wacha tu mimi nitawasikiliza, nitawajibu. Wakaniweka kwenye kona. Wakaniambia, Boni akaniambia tunaomba vitu vyako viweke hapa. Nikamwambia wewe una sheria, kama kuna tatizo niambie, lakini wewe huna haki, huna sheria kuniambia kwamba nichukue vitu vyangu niweke hapa, huna sheria. Tukaanza kubishana sana. Walipoona tumebishana sana, Boni akanyanyuka. Alivyonyanyuka akapiga teke sehemu ya ubavu wa kulia hapa. Tena akapiga teke la nguvu. Nikainama, nikamwambia Boni, kwa nini unipiga? Kabla sijakaa sawa akanipiga teke lingine. Alichukua zile, alikuwa na mbao mikononi amefunga kwa mipira, akanipiga nazo sehemu hizi. Tena kwa nguvu, kwa kutumia nguvu. Mimi nikainama, nikamwambia Boni, kwa nini kama mnataka kuniua mniue? Hatujazungumza, nakataa kuwapa vitu vyangu ambavyo wao hawana haki ya kunisearch au kuviweka pale. Ndio kwa mwanzo kuna kunipiga. Boni akaniinua kwenye kiti nilipokuwa nimekaa. Akanivuta mpaka chini, akanivua viatu, akanivua suruali, akanivua nguo zote. Zote, nikakaa kama nilivyozaliwa. Wakachukua mkanda na t-shirt yangu hii, wakanifunga mikono nyuma. Wakati huo anapiga na zile mbao masikioni, kwa sababu sikio langu moja hapa ndani sisikii vizuri. Akapiga na upande wa huku, yani zile mbao anazikutanisha kwa pamoja, yani tena kwa nguvu zake zote. Mimi nikamwambia hivi, kama ni kuniua niueni, mbona mniambii kosa langu? Wakasema wewe si unawasiliana na Mheshimiwa Philip Mangula? Wewe si unakutana na watu wa usalama? Tunaomba useme umepewa chupa ya sumu kumua dokta. Nililia sana. Nililia sana. Nikamwambia basi kwa nini mnilazimishe kunipiga kwanza? Hamjaniambia? Mngeniambia. Lakini kwa sababu gani mnanifanya hivi? Wakaanza kunimwagia maji. Sabula akatoka kwenye meza baada ya Boni kunipiga. Boni akanibana na miguu nikiwa uchi na mikono imefungwa nyuma kabisa, na huku mtaona mabapa ya mikanda na panga aliyokuwa na Sabula anapiga mgongoni. Akanibana shingo, akawa ananipiga sana mgongoni. Sabula ameshika mkono mmoja mkanda wa jeshi wa mgambo, alafu ameshika panga anapiga mabapa huku mgongoni sana, huyu akiwa amenibana na huku amenifunga miguu nikiwa uchi kama nilivyozaliwa. Wakanizalisha kiasi hicho. Mimi naumia huku anaendelea kupiga. Sabula ananilazimisha kusema, kukiri kwamba mimi nafanya mipango na Mheshimiwa Mangula na usalama wa taifa kutumia mbinu za kumua dokta. Mimi sikuwa na, yani walipiga, baadaye wakasema tunataka uandike. Wakati wanapiga, Kigai Benson akazunguka akachukua kwenye mfuko wa Jumanne aliyokuwa amebeba mkononi, akatoa kisu. Kisu kina mpini huku mweusi, na mle kwenye mfuko kulikuwa na visu vitatu. Kulikuwa na price.
Kulikuwa na kompas ya watoto wa shule ina zile pini zile za kuzungushia zile mbili, wakaziweka mezani. Mlamba anamwambia Mamba, tumuue. Mimi nikamwambia kumbe mna mpango ya kuniua, niueni. Wao wanalazimisha nikiri kwamba Mheshimiwa Mang'ula mimi nafanya naye mpango kumuua dokta na watu wa usalama na nimepewa kichupa cha sumu. Nikakataa kata kata. Wakaendelea kunipiga. Kuanzia hiyo saa 5 wamenipiga mpaka kwenye saa 12 jioni wanapiga tu. Nikamwambia pigeni. Wanapiga. Ilipofika kwenye saa 1 maumivu yakazidi sana. Ikabidi niandike, nikubali niandike niokoe uhai wangu. Na watu ndani mle walikuwa 6. Wananipiga kama mnyama tu wakati niko uchi. Lakini wakati wananipiga saa 5 hiyo ofisini alikuwepo dokta, alikuwepo Mlema yuko ndani na Anthony Komo. Wako wanajua mimi napigwa. Napiga kelele ya kuomba msaada, hakuna aliyesikia. Nikaandika hayo maelezo kwamba mimi nashiriki na Mheshimiwa Philip Mang'ula, na wakati huo huo wamenibana na pliers masikio, wamechukua zile pini za kompas za shule wameziingiza kwenye masikio, huku mkono wangu kidole hiki wamebana na pliers. Tena mtu ameweka mezani, anabana kutumia nguvu zake zote kwamba wanataka kuning'oa kucha. Amebana kidole cha kwanza, amebana kidole cha pili, huyu anapiga, mimi natamka maneno wanayotaka mimi nitamke, huku mtu amenifunga kitambaa usoni na mtu amenifunga kisu huku anapiga. Ikabidi niseme tu, nikubali. Nikaandika. Baada ya hapo kuona kwamba sasa nimezidiwa sana, wamepiga kiasi ambacho wameona kwamba sasa mimi nimeshiwa nguvu kabisa, lakini nawaambia nipigeni, wanangu sijawaona. Mnanipiga kwa kosa lipi? Mnanilazimisha kwa nini niseme hivyo? Basi nimeshasema niacheni. Wakaendelea kupiga mpaka saa 4. Ilipofika saa 4 ndio wakasema kwamba dokta amesema tumwache tusimpige, ila tumpeleke gesti nyingine. Sasa wakawa wanashauriana wenyewe baada ya kusema hilo neno kwamba twende tumuue huko huko, tumuue Sinza kule gesti, alafu tukamtupe polini, nani atakayejua? Na hayo maneno anazungumza Benson Mlamba, anamwambia Sabula na Boni kwamba tumpeleke tumuue, alafu tukamtupe polini, atakayejua nani? Wakiwa na maana, wakishaniua watasema kwa vyovyote nimeuana CCM au na usalama wa taifa, kwa sababu hayo niliyoandika siri zimevuja. Nikasema sawa, mimi niueni, lakini ninachoomba Sabula, ukishaniua nendeni ukawaambie wanangu, kwa sababu hawakuniona na sina kosa. Nimefanya kazi hii ya huyu mzee, nambeba, nafanya nini, eh? Malipo yake ni haya. Na kweli walikuwa wamesamiria kuniua, kwa sababu lile begi lilikuwa na kila kitu mle kwenye begi. Ilipofika kwenye saa 5 wakatoka nje wote, wakaenda kujadiliana jinsi ya kufanya. Sasa bahati mbaya pale waliacha simu ilikuwa kwenye chaji. Mimi nikaona hapana, nitumie nafasi hii. Nikachukua simu ile nikapiga namba kwa mtu kwamba jamani, nakufa, niko sehemu fulani nakufa. Nikazima nikarudisha pale. Sikujua kile kilichoendelea, kumbe nje kulikuwa na defender. Baada ya defender kuja hawakujua kama siko ndani, wakazunguka wakatukosa, wakaondoka. Lakini baadaye wakajadiliana sana, wakarudi wakasema twende bwana, kwa sababu kule kutakuwa na timu nyingine, yeye atakwenda kukoma kule kule. Nikamwambia kama anakwenda kuniua sawa, lakini mimi nawaambia nendeni mkaniagie wanangu tu basi. Kama ni kuniua kwa sababu nilifanya hii kazi ya dokta ya kumsaidia na mnanitungia, kwa sababu miaka yote 15 niliyokaa na dokta ningekuwa nimeshamuuza. Wanangu hawana njaa, shule wakati mwingine hawaendi, kodi ya nyumba nadaiwa, na mwanangu wa mtoto wangu mdogo amefanyiwa operation, anajikojolea anajinyea, sijapata hela kumtibu. Leo mnaniambia kwamba inawezekanaje kama mimi nina mpango sipate hela? Nyinyi mnanifanyia kitu kama hiki, na mimi hiyo nimepata wapi kuja kusema nina mawazo kwa daktari? Miaka yote hiyo niko naye, niko naye vijijini, niko naye polini, nabeba, nafanya nini? Kwa nini simuue? Nije nimuue leo? Imekuwa kwaje?
Na kama hivyo si mngeniuliza? Mngeniuliza ningesema. Na si sababu mbaya kwamba mimi unaweza ukanikuta na namba ya Mang'ula au namba ya mtu wa CCM, kwani nilikosa? Ukimkuta dokta au kiongozi wa chama yoyote, si wana